Na mtazamaji, ni wazi kuwa kuna mpango wa kurefusha muhula wa Rais William Ruto kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na ni wazi tena kuwa seneta wa Nandi Samson Cherargei amewasilisha mswada bungeni kuhusiana na kurefusha huko, na kwamba wabunge na hata maseneta hivi karibuni watapiga kura ya kuangusha au kupitisha mswada huo. Je, ikiwa wabunge na maseneta watashirikiana kupitisha mswada huo, kuna njia yoyote ambao wananchi wanaweza kutumia kukataa kurefushwa kwa mihula? Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia jinsi sheria inavyosema na kukufahamisha ikiwa wewe ni mmoja wanaopinga mswada huo na ni kwa nini hufai kuwa na kiwewe hata kidogo.
Ikiwa seneta wa Nandi Samson Cherargei anadhania kwamba kuongezea Rais William Ruto na viongozi wengine waliochaguliwa miaka miwili zaidi kwenye mihula yao ni rahisi kama kujumlisha moja na moja, afikirie mara mbili. Kulingana na katiba, kifungu cha 256 kipengele cha 6a, hata kama mabunge ya seneti na kitaifa yatapitisha mswada unaopendekeza kurefushwa kwa muhula wa Rais Ruto na wa viongozi waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7, Rais Ruto kabla ya kutia saini kwenye mswada huo ni sharti aagize tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ifanye kura ya maoni kuhusu mswada huo chini ya siku 90. Kifungu cha 255 kipengele cha 2 nacho kinasema mswada huo utapenya tu kiunzi hicho cha kura ya maoni na kuwa sheria iwapo asilimia 20 ya wapiga kura katika angalau nusu ya kaunti zote nchini watashiriki katika kura hiyo ya maoni, na ikiwa tu mswada huo utapigiwa kura na wengi wa wapiga kura watakaoshiriki kwenye kura hiyo ya maoni. Kila dalili zinaashiria kuwa hata kama kimiujiza mswada huo utapenya bunge, utatupiliwa mbali kwenye kiwango cha kura ya maamuzi na Wakenya ambao wana ghadhabu na pendekezo la Seneta Cherargei. Jumamosi, viongozi na Wakenya mbalimbali waliendelea kukemea jaribio hilo la kumweka Rais Ruto na viongozi wengine kwenye kiti kwa miaka miwili zaidi kwa kila muhula.
Unajua pale bunge kama soko lingine lolote hakuwezi kosa wazimu. Kuna wazimu pale, siku moja anaamka analeta mswada ambao hauna mbele wala nyuma, anasema oh, ati anataka yeye amechaguliwa miaka 5, anataka kujiongezea ati miaka 7.
Senator Cherargei likes drama all the time. We are not ready for drama. We are saying 5 years is enough for leaders to perform.
Sisi kama viongozi, we must respect the Constitution of Kenya ambayo inapatiana uongozi kwa miaka 5, na ukifanya kazi nzuri unachaguliwa pia miaka ingine 5.
The time to talk about extension of term, hiyo is out of question. Na mimi nitakuwa mmoja wa wale nitaipiga. Hiyo hapana.
Kenya ni nchi ya demokrasia na mwananchi ni wako na nguvu ya kusema uongezewe ama usiongezewe. Wacha kujiongezea wewe mwenyewe. Na hakuna sheria ama katiba ya Kenya itabadilishwa bila referendum.
Mara hii Rais Ruto mwenyewe amekuwa kimya kuhusiana na njama ya kurefusha uongozi wake, ila miaka miwili iliyopita akizungumzia mpango kama huu uliopendekezwa na mbunge wa Fafi Salah Yakub, Ruto alisema hataukubali.
We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is unnecessary, that is uncalled for.
David Muthoka, NTV, Nairobi.